Kwenye upande wa huduma kwa watu wenye ulemavu, serikali imepanga kujenga vyuo vipya vitatu katika mkoa wa Mwanza, Kigoma na Songwe kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu. Na katika eneo hili kwa kweli Mheshimiwa Rais anapenda kabisa kuona huduma za watu wenye ulemavu zinaimarishwa, lakini pia swala la marekebisho, na hili tumeshaongea na waziri wa afya. Wakati mwingine watu wenye ulemavu wanakuwa na ulemavu kwa sababu walipaswa labda kufanyiwa marekebisho ya viungo, lakini hayakufanyika kwa wakati. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba swala la utengamano na marekebisho linafanyika kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, lakini kwa upande wetu pia kuendelea kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwao, kwa sababu tumeona mara nyingi watu wenye ulemavu wanafanya vizuri kwenye upande wa mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia tutakamilisha ukarabati katika vyuo vinne vya watu wenye ulemavu katika mkoa wa Dar es Salaam, Tabora, Singida na Mtwara ili kuviwezesha kuweza kutoa mafunzo na ujuzi katika fani za watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwawezesha na wenyewe kujikwamua katika shughuli zao na kupata huduma za marekebisho. Lakini pia tutafanya mapitio ya sera ya taifa ya huduma na maendeleo kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004. Tunategemea pia kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa kukusanya taarifa na takwimu za watu wenye ulemavu. Sote tunafahamu kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 2022 tutakuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi. Ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika kuandaa dodoso la sensa ya watu na makazi ulikuwa ni mkubwa, na kutakuwa na vipengele ambapo kupitia sensa ya watu na makazi tutaweza kupata takwimu za watu wenye ulemavu. Na tulikuwa pia na semina kubwa ya watu wenye ulemavu kuhusiana na masuala ya sensa ambayo ilifanyika katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo sambamba na kupata takwimu hizo ambazo tunategemea kuzipata kupitia sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8, tutatengeneza mfumo wa kielektroniki ili zoezi la kuwa na data za watu wenye ulemavu liwe endelevu, kwa sababu sensa inafanyika labda mara moja ndani ya miaka 10. Kwa hiyo mfumo huu tutakuwa na kianzio, takwimu za kwenye sensa tunaziingiza kwenye mfumo ili tuwe na uendelevu katika kukusanya taarifa na takwimu ambazo zinahusiana na watu wenye ulemavu. Ni dhamira ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuona kwamba inaleta ustawi kwa wananchi wake na hususani kwa makundi ambayo yamekuwa na changamoto kama watu wenye ulemavu. Na Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua mahususi za kuimarisha huduma kwa watu wenye ulemavu. Kwanza tunaona namna ambavyo ameimarisha upatikanaji wa maji. Unaposogeza maji karibu na wananchi, unaondoa adha kwa mtu mwenye ulemavu, kwa sababu yanapokuwa mbali inakuwa ni ngumu zaidi kwake kuweza kuyapata. Unaposogeza elimu, madarasa 15,000 yamejengwa kwa mkupuo. Sasa hivi ujenzi wa shule mpya zaidi ya 235 unaendelea. Yote ni katika kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi ikiwa ni pamoja na watu wenye ulemavu zinapatikana vizuri. Uboreshaji wa barabara, tumeshuhudia namna ambavyo TARURA kwa kweli wamekuwa wakifika katika kila jimbo. Sisi wabunge wote tumemwagiwa mafedha katika majimbo yetu kuhakikisha kwamba huduma za barabara zinatengenezwa. Barabara zinapokuwa nzuri na watu wenye ulemavu ambao wanatembelea viti mwendo wanaweza kufika kwa urahisi. Barabara zikiwa na mashimo, mtu mwenye ulemavu anakwendaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja na hatua mahususi anazozichukua kwa watu wenye ulemavu, lakini kazi yake ambayo amekuwa anaifanya ya kuboresha huduma kwa jamii kwa ujumla, hakika imeleta neema na wepesi kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu wao ndio walikuwa waathirika wakubwa sana kuhangaika kutafuta vituo vya afya. Sasa hivi vinamwaga kila mahali, tunaona vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwajali na kuwathamini watu wenye ulemavu katika nchi yetu.